Nzuri kabisa mzee, za Singida.
Salama.
Mzee, vipi? Mjipangaje na uchaguzi mwaka huu?
Tumejipanga vizuri.
Uchaguzi mwaka huu utakuwa tarehe ngapi mzee?
Tarehe 28.
Vipi eh? Wenzako wote mmekaa hapa mnakunywa kahawa kidogo, unawaambiaje?
Tunawahamasisha wakapiga kura ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa 10. Shida leo ni kuwahamasisha tu wajitokeze siku hiyo.
Tanzania aweze kupiga kura. Lakini ninaye mwingine hapa ataka aongee mawili matatu. Mzee, vipi bwana?
Safi, habari ya kazi?
Safi bwana, za kwako?
Nzuri.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kupiga kura. Kama unavyojua ni mwaka wa uchaguzi, kuhakikisha kwamba kila binadamu anafanya haki yake ya msingi, kutimiza haki yake ya msingi. Vipi nyinyi kama kijiwe chenu, kwanza kijiwe chenu kinaitwaje? Kijiwe chenu kinaitwaje?
Hiki kijiwe kinaitwa kwa Yahaya Kahawa.
Kwa
Yahaya Kahawa. Kuwasisitiza vijana watoke tarehe 28 wakachague viongozi ambaye watatuvusha hapo tulipo.
kwenye kituo kile. Lakini pia niwape taarifa nzuri, siku 8 kabla ya uchaguzi litawekwa daftari pale, utaenda kuhakiki taarifa zako. Kwa ukishaenda kuhakiki taarifa zako, basi wewe utaenda pale kwa ajili ya kupiga kura tu.
Ndio. Na
Naomba nimuone haya mwenye kijiwe, ingawa yuko anashughulika. Aisee, mambo vipi bwana?
Asiye poa brother.
Bwana, mwaka huu ni uchaguzi, kijiwe chako vipi, mmejipangaje? Maana kijiwe tuna watu wengi.
Hakika tumejipanga vilivyo kama tume ya uchaguzi inapotuelekeza. Mimi nachowasihi tu vijana wenzangu, tusikate tamaa tukachagua viongozi sahihi. Huu ndio muda wetu sasa kwenda kuchagua viongozi ambao wanaweza kutuvusha miaka 5 hii mbeleni. Ndio siku ya uchaguzi hapa hapatakuwa na kahawa mpaka jioni, ndio tutaonana kwa kijiwe hichi.
Manake baada ya watu kwenda kupiga kura, wamepiga kura ndio nakifungua sasa.
Naam.
kuendelea kuwakumbusha wakazi hawa wa manispaa ya Singida kwamba ile siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 kuna vitu muhimu ambavyo ni lazima tuwe navyo ili kujihakikishia kwenda kupiga kura. Jambo la kwanza na la msingi ni lazima tuwe na ile kadi ya mpiga kura almaarufu kama kichinjio. Ni lazima tuwe nayo na tuende nayo kwenye kituo cha kupigia kura. Jambo la pili ni lazima majina yetu au tuwe tumejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Naam.
Lakini jambo jingine pia utaenda kupiga kura kwenye kituo kile ulichojiandikishia.